Nimejionea kazi zinazoendelea hapa. Hii ni kazi kubwa ya shilingi bilioni 28 na tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye baada ya soko hili kuungua kwa kweli alichukua initiative kubwa ya kutafuta fedha ambazo hazikuwa hata kwenye budget. Hizo ndo dharura na hatukuwa kwenye budget hiyo fedha yote kwamba tuweze kulijenga hili soko, lakini kwa umuhimu huo Mheshimiwa Rais alifanya jitihada za haraka kuhakikisha kwamba zinapatikana fedha za ujenzi wa soko hili. Sisi tunashukuru sana kwa sababu wengi mnajua umuhimu wa soko hili. Soko hili ni muhimu kwa uchumi wa nchi, lakini pia kwa wananchi tunaoishi humu Dar es Salaam, wanaoishi Dar es Salaam na nje ya, kwa sababu hata wafanyabiashara wote wanatoka huko wanazalisha mazao wanaleta hapa kwenye soko hili la Kariakoo. Maarufu sana hili soko la Kariakoo limekuwa ni kitovu cha biashara. Kwa hiyo ujenzi huu ambao Mheshimiwa Rais amegharimia, sisi tunashukuru kwa sababu imeongezeka sehemu kubwa sana. Hili soko litakuwa na space zitakazofika mpaka 3500. Kwa hiyo kunaweza kawa kuna wafanyabiashara 3500 watakaofanya hapa. Na nimejionea quality, kwa kweli kazi ni nzuri kwa macho, na tumeulizana hapa namna ambavyo wanafanya testing ya materials na ni kazi ambayo inakwenda vizuri. Na mkandarasi anaaminika. Estim ni kampuni nzuri, lakini na msimamizi ni mzalendo ambao ni National Housing Corporation, shirika la nyumba la taifa. Walifanya usanifu na wanasimamia hapa kwa vizuri wakishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo hapa tuna engineer Mafulu ambao wanasimamia kwa kweli kwa karibu. Mkandarasi ameshaambiwa aende kwa kasi ya kutosha ili kukamilisha hili soko, kwa sababu wafanyabiashara wamehamishwa kidogo kidogo temporary. Baada ya kuungua soko, kuna naosikia walienda Machinga Complex, wengine walipelekwa Kisutu na maeneo mbalimbali. Sasa wanatakiwa warudi hapa ili waweze kufanya biashara zao vizuri, waweze kujiendeleza kiuchumi na pia hata kulipa pia kodi ambayo pia inatumika kufanya shughuli zingine za kiserikali. Ninaendelea kusisitiza kwamba kandarasi aende kwa kasi na wasimamizi wasimamie vizuri, mkandarasi aende kwa kasi, amalize haraka, ili sisi tunalihitaji haraka sana ili soko. Ni muhimu sana. Wananchi hawajaanza tu kusema, lakini wanahitaji kurudi kufanya biashara hapa. Kwa hiyo inatakiwa likamilike mapema ili liweze kutuhudumia. Na limewekewa miundombinu mingi mizuri tu ambayo kwa mfano zamani walikuwa hawajaweka hizi kuzima moto kwa kutumia sprinklers, lakini yote imewekewa mabomba ambayo ikitokea tu tatizo la moto zile sprinklers zinawashwa, ni automatic zinazima moto. Na hata wale wenye visehemu vyao sio vizimba, wenye maduka madogo madogo, ana sehemu ya peke yake ambayo kama itatokea moto ukawa detected pale kwenye chumba cha kwake tu, pale pale sprinkler itatokea, itazima pale bila kusema iwake sprinkler kwa ajili ya jengo zima.
Kama mlivyoona leo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI anayeshughulikia miundombinu ametembelea soko letu. Kimsingi ujenzi unaendelea vizuri na mradi umefikia asilimia 91. Lakini sambamba na ujenzi huu, sisi kama waendeshaji wa soko hili tunaendelea na maandalizi ya kuwaingiza wafanyabiashara.
Kama alivyosema mwenzangu kutoka shirika la masoko Kariakoo, ujenzi sasa umefikia asilimia 91. Sehemu iliyobakia ni kidogo, na kwa kiwango kikubwa ni ufungaji wa mitambo ya vipandishi kwa maana ya lifts ambazo tayari zimekwisha agizwa, lakini pia na mfumo mzima wa kuingiza hewa katika maeneo ya sakafu za chini, lakini vile vile mifumo ya kuondoa taka katika maeneo ya chini ya ardhi kwa ajili ya kuyaleta juu. Kwa hiyo baada ya hapo kazi zingine ndogo ndogo za umaliziaji zitakuwa zinakamilika.